La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa, karibuni Jumapili ya leo ya 32. Wazo kuu linatupatia kuwa Mungu wetu ni Mungu wa watu walio hai, si Mungu wa wafu. Hivyo katika misa hii takatifu ya leo, Kanisa la Tanzania litafanya maombi maalumu kwa ajili ya kuwakumbuka wale wote waliotangulia mbele za haki kutokana na uchaguzi uliofanyika tarehe 29 na tarehe 30 2025. Hivyo tutawaombea hawa ambao wametoka katika dunia hii kwa maumivu makali, lakini walikuwa wanaomba haki. Mwenyezi Mungu aweze kuzirehemu roho zao. Wetu si Mungu wa wafu, bali wa walio hai. Mungu wetu si Mungu wa wafu, bali wa walio hai. Sisi ni binadamu ambao tuna matumaini kwa Mungu na roho zetu ni roho za nyama. Hata tukijikaza namna gani, kumbukeni sisi ni binadamu. Katika maisha yetu ya kutumainia, kuna watu wanaua wenzao wakijua wao wametengezwa kuwa mashine za kuua. Tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kuwashika kama alivyoshikwa huyu dereva na yule dada, kumkumbusha kwamba kuna siku unaweza ukabadilishiwa hata safari ukabeba watu walio hai, sio kubeba wafu. Tuwe na matumaini kwa Mungu ili aweze kutusaidia. Siwezi nikaongea sana matumaini, ila kuna wimbo ambao utawakumbusha kuwa na matumaini. Wanakwaya, nisaidieni tuimbe tegemeo langu, tegemeo letu, hasa ubeti wa pili. Katika maisha yetu tunapitia magumu, wenyewe hatuwezi, tunajikongoja bure. Bila nguvu yako hatutabarikiwa. Tegemeo letu Lakini tumaini letu tulielekeze kwa Yesu wa Ekaristi, ambaye ndiye Yesu aliye hai siku zote katika maisha yetu. Ndiye ambaye anatufanya sisi tuweze kusema Mungu wetu si Mungu wa wafu, ni Mungu wa walio hai. Padri anaponyanyua kila siku Ekaristi, anabariki, anatufanya sisi tuunganikane na Mungu, tuwe kitu kimoja, turudishiwe ule uthamani wa maisha yetu ambayo inaelezwa katika kitabu cha Agano la Kale. Tuliumbwa kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu.
Tutende yaliyo mema, tusikate tamaa na tuwe na matumaini. Na hili lote na sisi wenyewe tunakili mwishoni kabla hatujapokea. Tunasema, Bwana, sistahili uingie, lakini sema neno tu. Hilo neno liweze kutamkwa, lazima uwe na imani. Tumwombe Mwenyezi Mungu yote tuliyopitia katika kipindi hiki cha uchaguzi, tumlilie Mwenyezi Mungu awape viongozi wetu hekima ili waweze kuwa chombo cha amani, ili waweze kuwa chombo cha amani. Tunapopokea Ekaristi Takatifu, tusisahau sisi pia Wakristo tuwe chombo cha nini? Cha amani. Tusiwe chanzo cha kueneza chuki. Tumsifu Yesu Kristo. Za maisha yao kikatili katika wakati wa uchaguzi mkuu. Tunakuomba mateso yao, hofu yao na njia isiyo ya haki walioondolewa duniani. Kwa ajili ya marehemu, tunakuomba kwa unyenyekevu uzipokee roho zao katika makao yao ya milele. Uwajalie pumziko la milele, amani ambayo duniani haiwezi kuwapa, na mwanga wa nuru yako ya milele uangazie. Tunakuomba kwa huruma yako uwarehemu makosa yao yote na uwapumzishe katika ufalme wako, ambako hakuna tena uchungu, kilio wala maumivu. Kwa ajili ya familia na wapendwa wao, Ee Mfariji mkuu, tunakuomba uwafariji wale wote waliofiwa, wape nguvu ya kustahimili haya machungu mazito, wasaidie kuvuka kwenye kipindi hiki cha hasira na chuki, na badala yake waweze kupata amani na matumaini mioyoni mwao, ijapokuwa ni vigumu. Uwakinge na visasi, uwajalie upendo na mshikamano katika jamii zao, ili wapate msaada wa hali na mali. Kwa ajili ya taifa na watendao maovu, E Mungu wa haki, tunaomba kwa ajili ya haki, amani na utulivu katika nchi yetu. Utusaidie kujenga taifa linalothamini haki, utu na uhai wa kila mmoja bila kujali tofauti zetu. Tunakuomba wajalie viongozi wetu hekima, uadilifu na upendo wa kweli kwa raia wote. Tunaomba kwa ajili ya wale waliofanya matendo haya mabaya, uwaguse na kuigeuza mioyo yao ili waweze kutubu na kuomba msamaha. Tunajua kuwa wewe ni jaji mwenye haki, hivyo tunaachia hukumu yako itende kwa wakati wako na kwa mapenzi yako. Utusaidie sisi sote, e Bwana, kuwa chombo cha amani yako ili tulete haki na usawa kwa watu wote. Hekima ya mazungumzo iwe njia ya upendo yenye kuleta mshikamano na heshima kwa watu wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Baba yetu